Mamlaka ya mapato bila nyie hatupo, ila nyie mpo. Nyie bila mamlaka ya mapato mtakuwepo tu, lakini sisi tunawategemea nyie. Na katika kuhitimisha juma hili la huduma kwa mteja, kilele hiki maana yake nini? Maana yake ilikuwa ni kutambua michango ya wateja wetu katika kuhakikisha kwamba mamlaka ipo na inatekeleza majukumu yake ya kisheria ambayo ni kukusanya kodi, tena kodi halali kutoka kwa wateja wetu, si ndio? Na tumeifanya hivi kwa sababu tunatambua mchango wenu. Mwaka ulioisha maua tulifanya vizuri katika bilioni 18 ambao tulikuwa tumepangiwa tukusanye, tukafikisha bilioni 20 na ushie hivi, ambalo ni jambo zuri kabisa. Kwa nini tusiwafurahie jamani wateja wetu ambao mnatuweka mjini? Mwaka huu tumeanza vizuri vile vile, tunakaribia bilioni 7 ya lengo ambalo tulikuwa tumekadiriwa, inazidi kidogo, na tumeshapata wastani wa 108% kwa miezi mitatu hii. Bado tuko vizuri, tunaomba makofi yenu kwa wingi. Sasa mafanikio kama haya, mtu yoyote lazima atoe shukurani kwamba tunawashukuru sana wateja wetu ambao mmetuweka hapa mjini, na sisi tunatamba kwamba tunatekeleza majukumu ambayo tumekabidhiwa na Mheshimiwa Rais ili tumkusanyie kodi kutoka kwenu. Na Mheshimiwa Rais anasisitiza tukusanye kodi kwa njia ya urafiki, sio kugombana gombana, sio kuvutana, sio kufanya nini. Na nyie mwaka huu mmeonyesha moyo huo kwamba mnaleta kodi wenyewe kwa hiari yenu wenyewe. Tunatarajia kwamba kwanza lengo ilikuwa ni kuwaonyesha wateja wetu kwamba tunawajali na tupo tayari kuwahudumia, lakini naamini wateja waliofika hapa na kuona hili tukio wanajua kumbe TRA tulizania ni muda wote ni kukimbizana tu na nini, kumbe ni marafiki. Kwa hiyo sasa tunafikiri ujumbe utakaowafikia ni kwamba kulipa kodi sio dhambi. Kulipa kodi ndio uzalendo wenyewe. Kwa hiyo tunaamini kwamba makusanyo yatapanda juu. Tumebakiza miezi 9 ukiwemo na huu, tunaamini tutavuka lengo kwa sababu tu ya wateja ambao wamehamasika kulipa kodi kwa hiari.
Mimi naitwa John Odo Haule, ni mkurugenzi wa kampuni ya Joklimdo General Supplies and Contracting Company Limited, kampuni ya ukandarasi hapa Songea. Na nafikiri nimshukuru kwanza meneja kwa kutambua mchango wetu sisi katika haya malengo ambayo yalitengwa na serikali na mpaka tukaweza kuyavuka katika mkoa wetu. Hii nimshukuru sana meneja wetu wa mkoa. Lakini hata hivyo na sisi wenyewe watu wa mkoa wa Ruvuma tumejitahidi kuja kwa yale kama alivyosema meneja. Ingawa kuna matatizo madogo madogo yanajitokeza, lakini hayo hayafanyi kwamba mkoa wetu uweze kurudi nyuma. Kwa hiyo tumesonga mbele kwa aina hiyo kwa kushirikiana na viongozi wetu wa TRA mkoa wa Ruvuma. Uhusiano wetu kwa kweli ni mzuri. Kama unavyoona tunafanya shughuli hapa mjini, habari ya kuja kufunga mageti kwenye biashara na nini, hivyo vitu kwa vipo. Tunakaa mezani, tunajadiliana na tunafika mwafaka. Mimi nafikiri viongozi wa TRA waendelee na utaratibu wao huo huo ambao ni wa kirafiki katika shughuli za ukusanyaji kodi, na sisi tunapenda urafiki uendelee ili kusudi mtu mwingine asiweze kukwazika.
Mimi napenda kuwashukuru, nampenda kumshukuru meneja pamoja na uongozi wake kwa ujumla. Wanafanya jambo jema, wanafanya jambo zuri. Hata mimi pia limenivutia kwa sababu nilikuwa sijawahi ona kitu kama hiki kikiwa kimetokea hapa. Kwa kimenifundisha hata watu wengine nikiwaona nipite kuwaelekeza na kuwakumbusha kwa hili jambo walilofanya ni jema sana. Toka juzi niliona nikaja nikazikuta pipi hapa maji. Ilinishangaza na nikawauliza hii ni endelevu au ni leo tu? Wakaniambia ni endelevu. Nimefika leo nilikuwa nahitaji clearance nimeipata. Juzi nilikuja nijaza form leo nimeipata. Lakini pamoja na kuipata nikakuta keki iko mezani. Na kweli nimekuja nimekula, nimefurahi. Kwa hiyo mimi naomba meneja, na mimi nilikuwa sikufahamu, leo nimekufahamu.
Oh.
Kwa hiyo hata changamoto kama nikikutana nazo najua ni rahisi kuwa meneja ni rafiki wa wananchi au wa wafanyabiashara.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kikubwa napenda kusema nawashukuru sana, muendelee na moyo huo Ili mpite kutukumbushe kubwa tu jingine, naomba umezungumzia la wenye mitaji milioni 4 kwenda juu kwenye mauzo umesema.
Kwenye mauzo.
Kwa hiyo mimi ningependa pia mnapozunguka mjaribu kuangalia na mitaani huko, kwa mfano kama Velamio ni changamoto biashara ambayo mkiangalia mnaweza mkajua huyu hapa inatakiwa awepo ili maisha mengine yaendelee.
Sawa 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 sawa.
Asante, ni hayo tu.